Leo tulikuwa tuna zoezi hapa la kuzindua ili zoezi la ugawaji wa tiba kinga kwa ajili ya magonjwa ambayo yasiopewa kipaumbele, yani NTD. Kama inavyofahamika, wataalamu walishapewa mafunzo kwa maeneo mbalimbali katika wilaya tatu ambazo ni Ilala, Temeke pamoja na Kinondoni.
Zoezi linaendelea jamani, wanywaji dawa, mleta hazina watu, karibuni kina baba, karibuni kina mama, karibuni kina kaka, wahudumu saizi hawana watu, kaka zangu karibuni jamani.
Kwa leo ndio tulikuwa tunazindua zoezi rasmi katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo litafanyika kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 30.
Kinga ni bora kuliko tiba, kinga ni bora kuliko tiba.
Kwa hiyo wito wangu ni kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapata dawa hizi, wanapata tiba hizi, kama ambavyo mganga mkuu na wenzetu wa Wizara ya Afya wamefafanua madhara ya magonjwa haya ni makubwa sana.
Kina kaka zangu karibuni. Ukinywa dawa hizi huwezi kupata matende.
Nafikiri waandishi wa habari ni mashahidi, mlikuwepo wakati wa mafunzo, tulionyeshwa jinsi ambavyo magonjwa yalivyokuwa na athari kubwa. Kwa hiyo wito wangu, nasisitiza tena pia wananchi wajitokeze kwa wingi kwa sababu tiba hii inatolewa ni bure, na mimi mwenyewe nimeshiriki kwenye zoezi, na mimi pia na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, mmeshiriki kwenye zoezi. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapata matibabu ya hii kinga kwa ajili ya magonjwa ya matende na mabusha. Na inasemekana kwamba ni magonjwa yapewi kipaumbele kwa sababu watu wengi wamekuwa na imani ya kishirikina juu ya magonjwa haya. Kwa hiyo sio kwamba yanahusishwa na imani ya kishirikina, ni ugonjwa tu wa kawaida, lakini ukiwahi ukapata kinga, ukapata tiba, basi inakuwa imekusaidia.